Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya amefika katika makao makuu ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC kuhojiwa na kuandikisha taarifa kuhusiana na tuhuma za kushambulia na kumjeruhi mwakilishi wa wadi wa Malaha Isongo Peter Walunya. Mawakili wa Salasya wameshikilia kuwa EACC haifai kufuatilia kesi hiyo na kutaka taarifa kutoka kwa Salasya, kwani kesi hiyo sasa iko katika mahakama ya Mumias. Mawakili hao walishikilia kuwa mahakama hiyo ilitoa agizo la kuzuia mbunge huyo kuzungumzia swala hilo. Baadaye ameruhusiwa kuondoka huko EACC akiapa kuendelea kuchunguza kisa hicho.
Is currently before investigators to give his side of the story, and based on the outcome of the probe, then the commission will determine if there was indeed a violation of the law. The conduct of state officials is governed by the law, and therefore it is incumbent upon all the state officials to conduct themselves, whether in public life or in their private life, in a manner that accords to the standards.
I'm the only member of parliament ama kiongozi wa kwanza ati kuletwa mbele ya EACC na maneno ati ya assault, allegation ya assault na maneno ya assault na conduct na mambo ya ethics. Hiyo ni maneno ya appointing authority, na appointing authority ya maneno ya kuangalia mienendo ya mbunge ni mwananchi ndio ako na nguvu ya hiyo maneno. So kwa hivyo ndio tunasema ya kwamba sisi tutaheshimu katiba na tutaheshimu katiba, lakini vitengo ya serikali, we will not accept any institution to intimidate other hardworking young people like Peter Salasya.